Tupo katika maonesho ya wakulima ya NaneNane katika banda letu hili la soko la bidhaa ambalo leo hii tumeweza kushuhudia zao la kakao ambalo liko katika mfumo wa stakabadhi za ghala likiweza kuuzwa kwa kupitia mnada. Kwa kawaida wakulima wanakusanya mazao yao na kuweza kupeleka katika ghala ambalo linaratibiwa na wenzetu wa mfumo wa stakabadhi za ghala. Tunapopata pale ni taarifa ya ubora na kiasi uliopo ghalani. Kama leo hii katika zao la kokoa tumekuwa na tani 255 ambazo zimeweza kuuzwa kwa shilingi 14,520 inayomwendea mkulima moja kwa moja yenye thamani ya trilioni 3.7 kwa siku hii ya leo. Na ambapo baada ya mnada kuweza kuisha, wakulima wanakuwaga na muda wa kuweza kuridhia bei iliyopatikana. Na kwa leo hii bahati yetu imekuwa nzuri kwamba wakulima wameweza kuridhia bei hii. Kwa hiyo jumla ya kiasi cha trilioni 3.7 inaenda moja kwa moja kwa mkulima. Baada ya hapo, mnunuzi ana taratibu zake za kuweza kufanya malipo na halikadhalika mwishowe kuweza kwenda kuchukua mzigo wake.
Na katika siku hii ya leo nimekuja hapa kwenye hili banda la TMX kuja kushuhudia namna gani tunafanya minada yetu ya kakao, na katika mnada namba 5 ambao ulikuwa na jumla ya kilo 255,780 ambao sawa na tani 255 na kilo 780. Kipekee nimefurahi kuona namna ambavyo TMX na sisi tunashirikiana katika ufanyaji wa hii minada, na imekuwa ikirahisisha sisi kuwafikia wakulima kirahisi, kuwapatia bei zilizo katika soko kwa wakati husika, na namna ya kuwafikia wanunuzi imekuwa ikitusaidia sana. Tunawafikia wanunuzi na inaturahisishia kufanya minada yetu kwa urahisi zaidi. Na katika siku hii ya leo tumebahatika kupata bei ya shilingi 14,520 ambayo ni bei anayoenda kulipwa mkulima wa wilaya ya Kyela katika aliyepeleka kokoa zake kwenye AMCOS kwa mnada huu namba 5.